Kikwazo cha kwanza tutakachokiangalia, tukimaliza ibada hii tutaangalia viwili. Kikwazo cha kwanza tutakachokiangalia ni maneno unayosema, maneno unayosema mwenyewe, na utashangaa sana. Unaona, mbona kikwazo ni cha kawaida sana? Kisikilize, ni maneno unayosema wewe mwenyewe. Hayo maneno unayosema kutoka wapi? Yanatokana na hali yako ya sasa. Yako maneno unasema, uhitaji uulizwe, uhitaji uyafikirie. Hayo maneno yanazaliwa kwenye hali yako ya sasa, ambayo hayo maneno unayoyasema kwa sehemu kubwa yanapishana na anachosema Mungu juu ya maisha yako. Na wewe kwa nini unasema unavyosema? Kwa sababu unasema uhalisia kulingana na hali yako ya sasa. Haleluya, haleluya. Yako maneno unasema na unaweza ukachukulia ni kawaida. Kwa nini nakwambia maneno? Kwa nini Mungu aliwapa neno mnapoanza mwaka? Mungu akitaka kukubariki hakuletei gunia la hela, anakupa neno. Mungu akitaka kukuinua, na ndio maana alipotaka kuumba ulimwengu hakukusanya, sijui angekusanya nini, mchanga alafu anaweka weka kama leo. Hapana, alikuwa na neno. Kama unaamini ulimwengu tulionao, vinavyoonekana na visivyoonekana, baraka nyingi, madini, mito, bahari, vyote ambavyo vinashangaza watu duniani, wanahangaika mara maajabu saba, wanahangaika mara sisi tumegundua nini. Sayari zote ulizozisoma na ambazo bado hazijagunduliwa, vitu vyote unavyovifahamu wewe pamoja na wewe mwenyewe unayenisikia, wewe ni matokeo ya alichosema Bwana. Lipigie makofi neno alilolisema Bwana, maana hilo limesababisha wewe upo, limesababisha ulimwengu upo. Kama ulimwengu ni matokeo ya neno, usicheze na maneno, kwa sababu unavyosema ndivyo utakavyokuwa. Unavyosema ndivyo utakavyokuwa. Na ni kawaida sana watu kusikia wanasema, na ni mambo ya kawaida. Labda hapa mjini hawasemi sana, lakini huko ninakotokea mimi kijijini huko Ifakara ni rahisi sana kusikia wewe sio peke yako, wewe ni pamoja na Mungu. Inawezekana kweli kwenye hali yako ya kawaida hauwezi, lakini vipi kuhusu Mungu aliye ndani yako, aliyeumba mbingu na nchi? Inawezekana wewe kwa muonekano wako hayo unayoyaendea unaona hayawezekani, lakini vipi Mungu aliye ndani yako? Inawezekana ni kweli kwa muonekano wako wa leo unaweza kusema haya yameshindikana, lakini vipi kuhusu Mungu aliye ndani yako? Walio na Mungu wanayaweza mambo yote, kwa sababu wana Mungu anayewatia nguvu. Haleluya! Unaona maneno yanayowatoka Wayahudi wana wa Israeli baada ya kuangalia mbele, wanaona Red Sea, wanaona bahari, Bahari Nyekundu, ile bahari ya Shamu, na wakiangalia nyuma wanamuona Farao. Kwani mbele ni kweli, si kuna bahari? Si ni ukweli kabisa? Je, watu hawana mtumbwi, hawana meli, watapitaje baharini? Na nyuma kuna Farao anakuja, mtu aliyemtoroka kwa mbwembwe nyingi kwamba Bwana amepiga watu kule, ameleta vurugu kubwa, watoto wa kwanza wamekufa. Farao anakuja na jeshi lake, ana hasira. Wakaanza kusema, ina maana uliona kule hakuna mahali pa kuzikwa, umetuleta hapa tufe, angalia tutazikwa wapi, angalia makaburi. Wanamwambia Musa. Kwa nini? Ni kwa sababu ameona bahari ya Shamu. Kwa nini? Ni kwa sababu amemwona Farao anakuja. Inawezekana bahari hiyo ni magonjwa. Unawaza kumiliki, ghafla kansa imejichomeka katikati ya safari. Unawaza kuinuka kiuchumi, ghafla unaambiwa una ugonjwa ambao hauwezi kufanya kazi tena. Inawezekana una kitu halisia unachokiona na kimeblock safari yako ya kumiliki na kutawala. Ulisikilize neno la Bwana. Wanamwendea Musa, wanamwambia Musa, ni kwa sababu hakukuwa na makaburi, ni kwa sababu hakukuwa. Sasa angalia hapa tutazikwa wapi? Kuna watu wana maneno wakikutanaga na hali ngumu yanawatoka maneno. Kuna watu ni mabingwa wa kusema, yani walijiona wameshafariki. Imagine, hapana mahali pa kuzikwa. Wao sio Wayahudi tena, wao ni marehemu. Hata yule anayepresent yeye ni marehemu. Inawezekana saa yako mambo mbele yako, ziko baraka zako mbele yako, umeahirisha kuziendea kwa sababu unaona hautazifikia, utakuwa Wanao.